Namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mpira salama na tumepata matokeo, ingawa hatukupata matokeo vizuri kwa sababu lengo letu ni kushinda zaidi ya goli mbili, lakini tumepata goli mbili, si haba, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia la pili, timu yangu haikucheza vizuri kama nilivyotarajia kwa sababu bado tunajipanga, kwa sababu unajua tumeingia katika season ya pili, tumesajili baadhi ya wachezaji, wengine hawajapata leseni, wengine washapata leseni. Kwa hiyo naamini kwamba tutapokamilika sasa tunaweza tukacheza vizuri. Kwa hiyo la pili, naambia watu wa Zimamoto kama ulivyonieleza kwamba watu watulie, tunatengeneza timu yao, tunaitengeneza timu. Kwa hiyo wasiwe na haraka mafanikio, watulie, wache watupe nafasi, nafikiri tutafika huko wanakotaka.
Kwa mchezo wa leo na maana kwamba Zimamoto amekwisha kufikisha alama 26. Je, kwa matokeo hayo mnajipangaje labda kwa mchezo ujao pamoja na kukamilisha ratiba?
Nafikiri bado tumo katika mbio za kutafuta nafasi za juu, lakini kama nilivyosema awali kwamba ratiba imetubana kwa sababu imagine leo tumecheza, tunashinda kesho, kesho kutwa tunacheza, nusu ya wachezaji ambao leo wamecheza, kesho kutwa itabidi wacheze, nusu tumewaweka nje. Lakini naamini baada ya mechi ya kesho kutwa, nadhani ya kesho kutwa itakuwa ngumu kwetu kwa sababu watakuwa wachezaji wote wachovu, tutakuwa tayari tunaanza lile tatizo la kuwa bila kupumua, ratiba imetubana na tuna uhakika mbele ya safari tunaweza tukafanya vibaya kutokana na uwezo wa wachezaji wetu kuweza kuhimili vishindo.
Asante na kushukuru.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mpira salama. Tumepoteza matokeo lakini ndo mpira.
Tunaomba tutoke nje.
Nashukuru kwanza kumaliza mchezo salama. Mchezo ulikuwa mzuri, nimecheza na timu nzuri. Nipongeze mwalimu wa Zimamoto, ana wachezaji wazuri, ana experience players. Kidogo timu yangu inahitaji kujifunza kutoka kwenye Zimamoto, na naamini michezo ijayo nitafanya vizuri inshallah.
Sasa wanasema kwamba wanategemea kujifunza, umejifunza kwa Zimamoto, wakati Zimamoto na kufunga na watu wanasema kiliwacho huisha na ratiba ndio inakamilika huko mzee.
Yosso nadhani watu wanaifahamu na Zimamoto nadhani watu wanaifahamu. Zimamoto ameshakuwa bingwa nchi hii. Zimamoto ameshawakilisha Confederation. Sasa lazima unapocheza na mkubwa lazima muheshimu kwanza. Kwa hiyo na tumeona jinsi timu zilivyocheza. Umeona jinsi Yosso alivyocheza na jinsi Zimamoto alivyocheza. Kwa hiyo nimepata kitu kutoka kwa Zimamoto. Tukitaka tustake mpira uko hivyo na nitaenda kukifanyia kazi.
Ina maana kupoteza kwa upande wa Zimamoto leo ina maana kwamba umejifunza kitu kwa upande wa Yosso?
Ndio sahihi, nimejifunza kitu kwa upande wa Yosso.
Mnajipangaje labda kwa mchezo ujao?
Ratiba ni ngumu kwa sababu nimecheza leo mechi ngumu, napumzika kesho, kesho kutwa unacheza mechi. Hawa wanapanga ratiba sijui wanakuwa kama yani hata sijui nisemeje yani. Sijui tunaharakia wapi manake. Ratiba ni ngumu lakini tutakuja kupambana inshallah kwa uwezo wa Mungu.
Asante bwana.